Tumewaacha sana, tukaweka mbele sana haki za mtoto wa kike, shule za mtoto wa kike, mashirika mengi yanamhudumia mtoto wa kike. Labda pengine tumeboost sana watoto wa kike, alafu mkasahau ya kwamba watoto wa kiume nao wanahitaji msaada. Lazima tuangalie pengine jamii ni wapi imesahau. Ziko wapi shule nzuri za kiume kama zilivyo za watoto wa kike? Yako wapi mambo ambayo tunafikiri yanaweza yakawasapoti pia watoto wa kiume? Na mimi nawaambieni hivi leo, Mungu alivyoweka watoto wa kiume na wa kike, au mwanaume na mwanamke, kama ikitokea kwamba mnajaribu kutumia influence ya dunia kubadilisha utaratibu wa uumbaji, huko ni kukosa adabu. Ni kukosa adabu. Ni kukosa adabu. Ni kweli watoto wa kiume nao wanahitaji sana. Unaweza ukazunguka karibu mji mzima uweze kukuta nguo za watoto wa kiume, nguo za watoto wachanga wa kiume. Unaweza ukatafuta sana, lakini nguo za watoto wa kike ni nyingi mno. Ukienda hapo ushakutana nayo, ukienda hapo ushakutana nayo, ukiingia hapo lakini watoto wa kiume. Sasa mimi narudia tu kusema tena, natoa hoja tu kama kiongozi wa dini ya kwamba lazima pia kuangalia watoto wa kiume, na kama kuna wazazi walioko hapa pamoja nasi wa kizazi hiki wanaanza kujua namna ambavyo watoto wa kiume akili yao imeshuka kwa kiwango kikubwa katika uelewa. Ukiwa na mtoto wa kike dili kabisa. Sasa hivi ukiwa na mtoto wa kike, yani anaenda vizuri shule, anafanya kila kitu na yuko vizuri, lakini watoto wa kiume walio wengi wamebaki nyuma sana. Na matokeo ni kwamba hapaji kutokea wanaume wazuri huko mbele ya safari. Takuwa na wanaume ambao oh my God, ni nailoni, plastiki, wanaotaka kulelewa. Mchungaji anazungumza pale, anasema wanaume ambao wanataka kulelewa kwa sababu wanahitajika watengenezwe, kama Daudi alivyomwambia Suleimani, fanyeni kiume. Yaani kuna mawazo ambayo, na mwisho wa siku hata akiambiwa anaolewa hawezi kuona tofauti ya kuoa na kuolewa. Naye akipata wa kumuoa naye azaiti mgima mgima usini.